Watu wa Mombasa, mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Mombasa County. Nilikuwa hapa juzi kwa mambo yenu ya mambo ya Universal Health Coverage, lakini leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya area hii. Watu wa Mombasa, 2017 muliniuliza mambo kadhaa. Moja wao ni kwamba poti ya Mombasa turudishe port operation kutoka Nairobi ije Mombasa. Ni kweli ama si kweli bwana? Na hiyo kazi nilifanya kama kazi ya kwanza wakati nilifika ofisini, tukarudisha ile port operation ilikuwa imepelekwa Nairobi, tukairudisha Mombasa. Leo basi mimi nataka niwaambie watu wa Mombasa pongezi, kwa sababu port yetu ya Mombasa sasa imeongeza ile kazi inafanya, the efficiency, the capacity ya Mombasa port sasa imeongezeka by 40%. From 2022 we had 1.4 million TEUs. Today in Mombasa every year we are now doing 2 million TEUs. Kumaanisha port ya Mombasa efficiency, port ya Mombasa capacity ya ile mzigo inapitia boti ya Mombasa imeongezeka by 40%. Na sababu hiyo mimi nawaeleza watu wa Mombasa, because Mombasa is increasingly becoming the hub of logistics in our region. Mimi nitarudi hapa kabla ya Disemba kwa sababu tumekubali serikali ya Kenya tunaongeza shilingi bilioni 41 kupanua port ya Mombasa, ajira zaidi ipatikane, mzigo zaidi itembee, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Na hata wakati tulirudi Mombasa, vile vile mulituuliza ya kwamba wale watu wanatumia SGR kwenda Nairobi wanatoka Nairobi na shilingi 1,500 kilomita 440 na 477 mpaka hapa Mombasa, lakini wakifika kwa terminal wanalipishwa na teksi shilingi 800 kilomita sijui 14 mpaka hapa. So 1500 from Nairobi, 800 from terminal hapa Mombasa mpaka CBD. Tukasema hiyo si ungwana, na ndio sababu hiyo mkaniuliza tujenge hii reli kilomita 14, tuweke terminal zingine kama hii tumeweka hapa Miritini, hii station tumeweka station nyingine Changamwe 2, na tumeweka station nyingine kule kilomita 01 kule CBD, ama ni kilomita 00 kule kilomita 0. Na mimi nimefika hapa leo, ndugu watu wa Mombasa, kufungua rasmi reli hii. Pale mahali mulikuwa mnalipishwa na matatu shilingi 300, sasa mtalipa shilingi 50 peke yake. Pale mlikuwa mnalipishwa na teksi shilingi 800, sasa mtalipa shilingi 50 peke yake. Wasafiri wale wanatoka hapa Changamwe, wale wanatoka hapa Shirazi, wale wanatoka hapa kwenu hii Jomvu hii Miritini kwenda Mombasa, ile msongamano ya magari, ile kulipishwa shilingi 300 kuanzia leo imeteremka, itakuja shilingi 50 kwa reli, na vile vile usafiri utakuwa ni wa rahisi na ambaye pia ni safe. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Tuendelee na kazi, tusiendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Pia kabla ya Disemba, nataka mnisikize vizuri watu wa Mombasa. Sawa sawa. Kabla ya Disemba mimi nakuja hapa tena, mbali nakuja kupanua port yetu ya Mombasa, pia narudi hapa kuanzisha rasmi Special Economic Zone ya Dongo Kundu. Tuko na pesa shilingi bilioni 65 ya kutengeneza sasa Dongo Kundu ambayo ilizungumziwa karibu miaka 30. This time round we are coming to start Special Economic Zone ya Dongo Kundu hapa. Muliniona jana Nikianzisha Special Economic Zone ya kule Vipingo. Leo tunaanzisha ama tunakuja hapa before December kuanzisha hii yenu ya Dongo Kundu. Alafu February next year naenda kuanzisha ile ya kule Naivasha, kwa sababu tunataka Special Economic Zone itupatie nafasi ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, na vile vile tuongeze dhamana kwa ile value addition na processing ya bidhaa zetu, tuzalishe utajiri, tupate mali zaidi ya kuexport ama kutuma katika soko za kimataifa, ndio Kenya uchumi yetu iweze kusonga mbele. Mombasa, muko tayari ama muko tayari, my friends? Muko tayari ama muko tayari? Mimi niliwaeleza ya kwamba ile barabara ya kutoka hapa Miritini kwenda mpaka kule Mteza tutatengeneza. Ama Mwache, mpaka Mwache tutatengeneza. Tuliwaambia na hiyo tumekamilisha. Ile ya kutoka Mteza kwenda Kibundani tumemaliza. Ile ya kutoka hapa Jomvu kwenda mpaka Mombasa Island tumemaliza. Ile kazi ambayo sasa mumetupatia ni kukamilisha hii ya Port Reitz ambayo tunatengeneza. Tukamilishe hii ya kutoka hapa kwenda mpaka Mariakani. Mnajua vile inaendelea. Si inaendelea ama haiendelei bwana? Si inasonga mbele? Ile ya kutoka Nyali kwenda Mtwapa inaendelea, na nyinyi mnaona kwa macho yenu, ni kweli ama si kweli? Na ile ya kutoka Mtwapa mpaka kule kwa Gachengo, hiyo barabara tumemaliza, sasa tunasukuma mpaka ifike Kilifi. Mnanielewa marafiki zangu wa hapa Mombasa? Na ndio ahadi yetu kwenu. I want to tell you, the people of Mombasa, in our budget this year, we have 4.7 billion shillings to do the roads in Mombasa County, because Mombasa County is important as a logistics hub in the Republic of Kenya. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Munajua tuko na daraja hapa imetusumbua sana bwana. Hii daraja ya Jomvu hapa imetusumbua miaka 8. Lakini mimi nataka niwatangazie watu wa Mombasa, mko tayari? Hii daraja ilitusumbua miaka 8. Sasa nimepata pesa juzi, na hiyo daraja tutaifungua in the next 3 weeks. Magari yenu haitakaa inasongamana tena hapo. Unasikia wewe Fulangenge? Bwana. Huyu Fulangenge amenisumbua sana huyu. Ameniletea sana. Mara simu, mara WhatsApp, mara amefika kwa gate, mara sijui nini. Sasa mimi nataka niwaulize, si nimalize hiyo daraja hapo Jomvu, mtamwambia huyu Fulangenge sasa awache kunipigia simu na kunisumbua? Ama nasikia nyinyi ndio mmemtuma? Ati nyinyi ndio mmemtuma ati anisumbue na masimu na WhatsApp na kufika gate? Sasa wewe Fulangenge, sasa mi naona, nilikuwa nafikiri nitakata rufaa kwa hawa watu, lakini mi naona kumbe hawa watu ndio wenye maneno. Lakini hiyo kazi tutakamilisha. Huyu Fulangenge atawaeleza in the next 3 weeks we will complete the bridge ambayo imetusumbua hapa karibu miaka 8, tuikamilishe, barabara isonge, na vile vile tutatengeneza barabara ya kwenda Mikindani na ile ya kwenda Jomvu Kuu, tumalize hapo so that we can clear the traffic that normally inasongamana hapo. Tumekubaliana jameni? Watu wa Mombasa hoye! Mombasa hoye! Mwisho, mimi nataka niwaeleze, wakati tulisema tunafanya mpango wa affordable housing na markets na hostels, wengine walikuwa wanafikiri ni mambo ya mzaha. Mimi nataka niwaeleze leo, Kenya mzima tunajenga nyumba 170,000, masoko 400, hostels ya vijana 170,000. Na mimi nataka hapa Mombasa, I am going to inspect the projects today. Pale Nyali tunajenga nyumba 2,000, hapa Tononoka tunajenga nyumba 2,000, pale Buxton mnaona vile inaendelea, na sehemu hii ya Changamwe vile vile tumeweka program yetu. Katika mpango ya affordable housing tumeweka shilingi bilioni 24 Mombasa County kuhakikisha kwamba tunajenga manyumba, wananchi waishi mahali penye heshima, vijana wapate ajira, tuzalishe uchumi, tufukuze umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Mombasa hoye!
Mombasa hoye! Munasema tuendelee na kazi jameni? Tuendelee ama tuendelee? Kuna wengine wanataka kutuletea pang'ang'a, wengine wanatuletea kasheshe, wa ukabila na matusi, wa chuki na migawanyiko. Watu wa Mombasa, mnawakubali hawa jamaa watuharibie nchi yetu? Mtawapatia nafasi ya kuharibu nchi yetu? Sikizeni bwana, nimejaribu kuwasikiza kwa makini kama wako na lolote la kuchangia taifa letu la Kenya. Mpango ya reli hawana, mpango ya barabara hawana, mpango ya afya hawana, mpango ya mambo ya housing hawana, mpango ya elimu hawana, mpango ya kilimo hawana. Wao hawana sera, hawana mpango, hawana taratibu yoyote, hawana ajenda yoyote, hata akili hawana pia. Nawauliza bwana, kama wangekuwa na akili si wangekuwa wametuambia ni nini mpango yao? Kumaanisha hawana akili. Sasa niwaulize, watu hawana mpango ya barabara, hawana mpango ya matibabu, hawana mpango ya reli, hawana mpango ya kilimo, hawana mpango ya masomo, ati wanataka kuendesha taifa letu kuelekeza nyuma. Sisi tunawaambia tafuteni nchi ya wajinga, mwende muendeshe. Hii ya Kenya kuna watu wa akili wengi, hamuwezi kupata nafasi kuendesha nchi yetu kama hauna mpango yeyote. Ni kweli si kweli bwana? Mombasa hoye! Na ndio mnaona tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya mgawanyiko, ya chuki na kutengana. Ndio mnaona tuko na serikali ya broad based government ya kuunganisha Wakenya wote. Leo mnatuona tumesimama jukwaa moja. Hassan Joho yuko hapa, Abdul Swamad yuko hapa, Mvurya yuko hapa, Machele yuko hapa, Fulangenge yuko hapa. Sote tumesimama mahali pamoja. Munasema tuungane ama tutengane bwana? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mikono tuungane. Bwana, hiyo ndio mpango, hiyo ndio taratibu. Tuunganishe Kenya, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Tuunganishe Kenya, tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Kenya ibadilike, na mimi niko na imani Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo na umoja tutaibadilisha iwe ni nchi ambayo tutajivunia sisi zote. Mombasa, mimi nasema asante sana. Mimi nimefurahi kufika hapa. Mimi ndugu yenu nawapenda sana, na mimi nawatakia heri, na tusaidiane kujenga taifa letu la Kenya, watu wa Mombasa. Ni hivyo sivyo bwana? Tuendelee pamoja. Wale wanasema tuendelee pamoja, nione. Sasa kuna wengine wanatupigia makelele. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mombasa, wenye kuamua hatma ya nchi yetu, wenye kuamua hatma ya MCA ama mbunge ama gavana ama rais, ni wale ama ni nyinyi? Ni wale ama ni nyinyi? Wale wanatuambia one term, sijui Kasongo, sijui must go, ni wao ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Si ni nyinyi mtaamua? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Wale wapang'ang'a na porojo si watatembea waende nyumbani? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nauliza hapa Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mnasemaje? Hebu nione wale wa two term, nione. Bas. Wacha basi nimuulize ndugu yangu Hassan Ali Joho, waziri wa madini na mambo ya blue economy, atusalimie. Wapi nduru ya Hassan Joho jamani? Niko hapa na mtu muungwana ambaye anatuambia ni fire si fire, ni noma si.